Take a look.
Kwa hivyo yote twaelewa, ikiwa ni bei ya majani chai upande wa Kisii bei chini, kwingine juu, na huku tunasema Kenya ni moja, one nation, one people. Mimi nawaahidi serikali ya NASA itahakikisha kwa upande wa elimu, wacha hii rafiki yangu Matiang'i Mkisii aondoke kule kwa Jubilee. Mimi nilikuwa waziri wa elimu, tukaanzisha free primary education, tukahakikisha imewekwa katika katiba free and compulsory free education. Sasa nataka wazazi wote wa Kisii na Kenya nzima munisikilize. Serikali ya NASA tutahakikisha free tuition kutoka form 4. Hakuna mtoto mzazi atasukumwa tena. Ni lazima Kenya watoto wetu tuwafunze. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Kwa sababu zile pesa zinaporwa zinaweza kusomesha watu wetu. Ile ya Kisii ilisema ili sasa mvua ni yote, tumekubaliana, hakuna kuogopa. Unajua bwana mmoja Mkisii ya alienda akavamiwa na Mkamba. Mnanisikiliza? Mkamba akapata bibi yake ako katika compromising position kwa sababu Kisii korera ameingia. Unaona hiyo? Sasa Mkamba akauliza bibi yake, ala, imetokea namna gani? Akamwambia, wewe baba so and so, hata kama ungekuwa ni mimi huyu bwana bidii ako naye, hata wewe ungempatia. Wiper! Sema NASA, Wiper! Ile bidii Kalonzo na Raila na Weta na Mudavadi na Isaac Ruto na Wakisii, ile bidii tuko nayo safari hii, naomba mnipatie hata vitu vya Wiper. Mtanipatia? Mtanipatia? Ili iwe sawasawa, kwa sababu sisi tunasema hapo nyinyi mnakuwa free to campaign. Bora msikubali. Rafiki moja anaitwa Chris Obure ambaye namheshimu. When I was Minister for Foreign Affairs, alikuwa Minister of Finance. Tunajua shida iliyonayo kule ni makesi, aondoke huko. Mumeona Profesa Ongeri wa Kisii sasa hii mulipatia Jubilee 30%, safari hii wasipate hata 2%. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Basi ndugu Raila, mvua ndio hiyo, kuja uzungumzie watu wetu hawa, kwa sababu leo.